Kwa mwaka mmoja tumekuwa kwenye ligi kuu toka timu yetu ikiwa bado DTB. Baada ya kupanda kutoka championship tukabadilisha jina tukaita Singida Big Stars. Nipende tu kuweka vizuri, kuna watu wamekuwa wakisema Singida United. Hii ni Singida Big Stars. Kwa hiyo tumekuwa kwenye ligi kuu kwa mwaka mmoja. Mafanikio tuliyoyapata kwetu sisi ni makubwa, na lengo letu ilikuwa kuingia kwenye top 4 na tumefanikiwa. Kila mmoja ameona kile ambacho tumekifanya kwa msimu wa kwanza katika ligi ambayo sasa ina ushindani, sio kule nyuma. Kule nyuma kulishatokea hivyo. Wenzetu wa Tukuyu Stars waliingia ligi kuu wakati wa ligi daraja ya kwanza mpaka wakachukua ubingwa, lakini kuna tofauti ya kila jambo. Kwa sasa ligi ina ushindani, ligi ina uwekezaji mkubwa kuliko wakati wowote. Nasema kuliko wakati wowote kwa sababu mimi na miaka 43 kwenye mpira, sio umri, miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo nyakati zote nimezishuhudia, hapakuweza kuwepo uwekezaji mkubwa kama wa msimu huu ambao tumemaliza juzi kule Tanga. Tumepata mafanikio hayo na sasa msimu ujao tutashiriki mashindano ya kimataifa, mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo lazima tujipange, tuone wapi tunaweza, wapi tunapungukiwa ili tusonge mbele. Kwa hiyo tumelitafakari, tumekuwa na vikao mbalimbali vya ushauri, vya kushauriana ndani ya Singida Big Stars, ni jinsi gani tumehangaika na timu. Watu wanaona tu tunafanikiwa, watu wanaona wachezaji wazuri tunawapata, lakini niseme tu kazi kubwa sana imefanyika kufika hapo, na tuwashukuru sponsors wetu wote. Nadhani mnaona hapa wametusaidia kuonekana kama kazi hii ni nyepesi, lakini kazi kubwa imefanywa na wao kutusaidia kwenda mbele. Tumeweza kusafiri bila matatizo, tumeweza kuweka kambi bila matatizo, tumesafiri vyovyote vile, lakini tumeshiriki mashindano bila shida, na tumeweza kushiriki mapinduzi, sherehe za mapinduzi kule, na tukawa washindi wa pili. Hayo yote ni mafanikio na changamoto mbalimbali, lakini uendeshaji wa klabu hizi za ligi kuu sio kama zamani. Sio kama zamani. Zamani mtu alikuwa na milioni 10, 15, utawachukua Yanga, Simba watakwenda kucheza mkoani. Kwa sababu ilikuwa nyepesi, yani ilikuwa nyepesi, lakini timu zilikuwa hazina pesa. Leo hii hata kuichukua Yanga na Simba ambao tulizoea kuwaona mikoani, yani imeshakuwa ni aghalabu, nitumie neno hilo, ni nadra labda tuseme, kwa sababu gharama za uendeshaji wa vilabu sasa ni kubwa kuliko wakati wote. Kwa hiyo sasa tukatafakari sana jambo hili pamoja na mafanikio tuliyoyapata na changamoto nyingi ambazo tumezipata kwa msimu mzima. Tukaja na wazo tutafute wa kumtua mzigo. Ndipo tukakutana na wenzetu hawa tunaowaita Fountain Gate, wako hapa. Mnafahamu Fountain Gate wana timu nzuri ya championship, wana timu nzuri ya wasichana, wana timu nzuri ya vijana wa sekondari, ni mabingwa wa Afrika. Kwa hiyo tukazungumza na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika. Maana usimtwishe mzigo mtu ambaye hajui shida zake. Huwezi kumchukua mtu ukamwambia utakuwa unachota maji kisimani, yeye hajawahi kuchukua ndoo kwenda kichwani.
Amezoea maji ya bomba, ukifungua maji yanatoka. Kwa hiyo lazima mzigo ajue huu ni mzigo wa misumari au huu mzigo ni wa unga wa ngano, huu ni mzigo wa aina gani. Kwa hiyo tumewaona wenzetu wa Fountain Gate hawa wanaweza, tukawasogelea. Tulipowasogelea tufanye biashara ili furaha iendelee. Furaha, mpira ni furaha, hakuna unachokipata kingine kwenye mpira, hakuna kingine unachokipata, ni furaha. Ule mpira unavyopigwa na ushabiki na kubishana ndio furaha yenyewe. Kwa hiyo tumewapata wenzetu wa Fountain Gate, tukakaa nao mezani, tukakubaliana terms za kuchukua timu, kuinunua. Lakini moja ya masharti yetu, moja ya sharti kubwa kabisa katika biashara yetu na Fountain Gate ni timu kubaki Singida. Na katika jina wanalopendekeza wao, moja ya sharti lazima neno Singida liwepo, kuenzi wenzetu waliotusapoti kwa muda wote, kuanzia huko tunavyosema Singida United na nini. Kuwapata washabiki ni kazi kubwa, kuwapoteza hata siku moja tu unaweza kuwapoteza. Mnaona watu wanahama kutoka klabu hii kwenda hii, kesho unamuona yuko kidedea huku yuko hivi, lakini lazima utafute njia ya kuwapata. Na Dodoma na Singida ni karibu. Kwa hiyo tumekubaliana timu kuwauzia Fountain Gate. Hili ndio neno kubwa hapa. Wataendesha vipi? Watafanya vipi? Takapomkaribisha mkurugenzi wa Fountain Gate ataeleza mikakati mipya na namna gani setup ya uongozi, mpira utakuwaje juu ya timu zote, ataeleza hapa. Lakini kikubwa kwamba mfahamu tu kwamba Singida Big Stars tumeuza share zetu kwa Fountain Gate. Hili ndio jambo kubwa ambalo sisi tumeona tuwashirikishe. Sasa basi, mimi kwa leo sina maneno mengi ya kuzungumza. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Labda kama mtu alikuwa hanijui vizuri, mimi naitwa John Kadutu. Nimekuwa kaimu CEO wa Singida hii, Singida Big Stars kwa miezi 6. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mbunge mstaafu. Kwa wale wasionijua vizuri, mimi ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Nadhani nikisema hivyo ndio maana nimewaambia nina miaka 43 kwenye mpira. Kwa hiyo kila mmoja na kila hatua nashiriki, na mimi nilikwisha jiapiza kwamba mpaka nitakufa nashughulika na mpira pamoja na umri mkubwa. Baada ya kusema hayo, sasa nimkaribishe mwenye timu mpya. Mwenye timu mpya ataeleza na baadaye atatambulisha na wengine na wengine. Mr. Makau, karibu. Naomba msogeze au hamia hapa. Unahamisha? Yeah.
Habari za asubuhi. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana CEO, outgoing CEO wa Singida Big Stars. Inawezekana wengine hawanifahamu, naomba nijitambulishe kidogo. Naitwa Japhet Mboto Makau, ni mkurugenzi wa taasisi ya Fountain Gate Academy.
Taasisi ya Fountain Gate inamiliki shule katika miji ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, lakini vile vile tuna taasisi za michezo. Tunayo klabu ya Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki championship, lakini vile vile tuna timu ya Fountain Gate Princess ambayo inashiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Lakini vile vile tuna Sports Academy ambayo iko responsible kwa ajili ya kuendeleza soka la vijana pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni taasisi ambayo mimi naimiliki. Sasa katika mwendelezo ule ule tumeona fursa ambayo imetokea Singida Big Stars, na kama ambavyo ameeleza outgoing CEO, wameona watafute mtu ambaye anaweza akatake over timu ya Singida Big Stars, na sisi baada ya kuona kwamba iko ndani ya malengo yetu tukaona hii ni nafasi nzuri kwetu na tukakubali kuichukua timu ya Singida Big Stars kwa makubaliano ambayo kama alivyoeleza hayo masharti. Moja, hilo ni kubwa la kusema kwamba timu ibaki Singida. Kwetu sisi hilo sio changamoto kabisa, kwa sababu sisi kama ambavyo nimeeleza, tuko Dar es Salaam, tuko Morogoro, tuko Dodoma, tunaweza kuwa sasa Singida na pengine tunasafiri tunaenda mpaka Mwanza na Shinyanga. Fountain Gate inaweza kwenda Tanzania nzima, na ndio lengo letu, kwenda kuendeleza soka pamoja na kutoa elimu iliyo bora katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haikuwa changamoto yoyote kubwa, lakini sisi kwetu tunaona kwamba kwa kuichukua Singida Big Stars tutaweza kutoa nafasi kwa vijana wetu kuweza kuendelea zaidi kwenye talent zao. Sidhani kama mnafahamu Fountain Gate ina timu mpaka under 7. Tuna vijana chini ya miaka 7, tuna vijana chini ya miaka 9, 11 kuendelea mpaka the senior teams. Kwa hiyo tunadhani siku moja tunataka hawa vijana wetu wapate opportunity ya kuonekana kwa kucheza kwenye timu zilizo kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na timu ambazo zinacheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Wakiweza kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania, then wanaweza kuonekana na wanaweza kupata ajira iliyo kubwa. Kwa hiyo hilo likatupelekea kukubali kuichukua timu ya Singida Big Stars, na kuanzia sasa timu ya Singida Big Stars itajulikana kama Singida Fountain Gate Football Club. Na kama tulivyosema mwanzo, bado wataendelea kuwa Singida. Nataka niwahakikishie watu wa Singida kwamba timu itaendelea kuwa ya kwao, tutaendelea kuwashirikisha na kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri ikiwa Singida. Singida Big Stars wamefanya makubwa. Nachukua nafasi hii kumpongeza CEO na timu yake yote pamoja na board kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi ambacho wameongoza club. Kama ambavyo wameelezea, mafanikio kuingia kwenye top 4 ni moja ya mafanikio makubwa katika mwaka wa kwanza wa kushiriki kwenye Premiership. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Kwa maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri ndani ya Singida na sisi tunaheshimu hilo na tumeona tuna haja ya kuona jinsi ya kuweza kushirikiana nao. Kwa la kwanza nataka niwaambie sasa Fountain Gate Academy imeichukua Singida Big Stars na sasa inaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Pengine kunaweza kukawa na swali sasa, kuna timu yetu ya Fountain Gate Football Club ambayo iko pale Gairo, na nichukue nafasi hii kusema mazungumzo yanaendelea kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate ile timu iendelee kuwepo, lakini nataka vile vile niwahakikishie wakazi wa Gairo kwamba timu itaendelea kuwepo, Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Namna gani tunaongea na viongozi wa TFF na wasimamizi wa mpira kuona jinsi gani ambavyo legally inaweza ikaendelea kuwepo na ikaendelea kufanya shughuli zake, lakini ile timu itaendelea kuwepo na itaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Nitaka vile vile ni watoe hofu wakazi wa Gairo na wapenzi wa Fountain Gate Football Club. Sasa katika kuhakikisha tunakwenda kutengeneza a professional club, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na board ambayo inaenda kusimamia uendeshaji wa timu ya Singida Fountain Gate, na naamini watu ambao tumewachagua watatusaidia kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo makubwa ambayo tunayo. Na mfumo wetu wa uendeshaji sasa utakuwa, klabu itakuwa ikiendeshwa na board ambayo itakuwa na wajumbe 9 na ikiongozwa na president wa club. Kwa hiyo mimi nitakuwa president wa club, Japhet Mboto Makau, na nitakuwa na board ya watu 8 sasa ambao tunafanya nao kazi, na pengine kwa haraka haraka ningeweza kuwataja. Tumeona kuna haja vile vile ya kuheshimu mchango mkubwa ambao umefanywa na bodi iliyopita pamoja na baadhi ya watendaji waliopita, na tukaona kwamba kuna haja ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo tumemwomba John Kadutu, mbunge mstaafu, kuendelea kuwepo kwenye board ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini vile vile tutakuwa na mbunge wa Singida Musa Sima, mbunge wa Singida Musa Sima, kwa sababu hii timu tunataka watu wa Singida waende kuitambua kwamba ni timu yao. Basi tumemwomba na yeye tushiriki naye kwenye board kama board member. Lakini tutakuwa na mbunge mmoja wa wabunge machachari, Festo Sanga, nadhani mnamfahamu, ni mtu wa mpira na mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Lakini tutakuwa na Joseph Msafiri Mjingo, huyu ni principal wa shule za Fountain Gate, kama kwa ajili ya kuendeleza ile azma ya kuendeleza vijana kutoka kwenye level ya chini. Tunahitaji watu kutoka kwenye shule ya Fountain Gate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mwendelezo unakuwepo. Lakini tutakuwa na Mheshimiwa Alex Mnyeti, Alexander Mnyeti, mnamjua ni mtu wa mpira, ameinvest sana kwenye soka na tumemuomba atusaidie katika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza gurudumu hili na amekubali. Lakini tutakuwa vile vile na advocate Omari Kilwanda. Huyu ni advocate wa taasisi za Fountain Gate kwa kipindi kirefu, na tunaona anaweza akatusaidia kwenye eneo la sheria. La vile vile tutakuwa na mtu anaitwa Ibrahim Mirambo, mkazi wa Singida, kwa ajili ya kuweza kutuunganisha na wakazi wa Singida, na nabakia na nafasi mbili ambazo nitaenda kuzitangaza siku zijazo, kukamilisha timu ya watu 9 watakao kuwa members wa board ya Singida Fountain Gate Football Club. Lakini vile vile katika wakati huo huo tumeona kuna haja sasa ya kustrengthen management kwenye utendaji wa taasisi. Kuna level ya board, kuna management, and then kwenye mpira sasa kuna technical part. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kustrengthen the management ya timu yetu, na hivyo tumemchukua mmoja wa very experienced manager wa mpira, kwa sababu amekuwepo kwenye mpira kwa kipindi kirefu na experience ya kutosha, Mr. Olebile Sikwane kutoka Botswana. Yeye atakuwa CEO wa Singida Fountain Gate Football Club. Naye sasa tutatengeneza management yetu nzuri ambayo itamsaidia CEO katika kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa na utekelezaji wake unakuwa mzuri. Nadhani kwa sasa nitaka niyatamke hayo, lakini nimalizie tu kwa kusema nataka niiweke wazi, Fountain Gate, Singida Fountain Gate ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Ni timu ambayo haifungamani na upande wowote. Akija mkubwa yoyote tunapiga, na tunataka tutengeneze timu ya kizazi kipya. Tunaamini with the resources ambazo zipo, tunaamini na kutokana na msingi ambao umeweza kuwekwa, Singida Fountain Gate inaweza ikawa moja ya timu bora sana, na mnajua kwamba tunakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa na tunaamini kwamba tunaenda kufanya vizuri na kuiletea heshima nchi ya Tanzania. Na labda kabla hatujaruhusu maswali, nimpe nafasi the new CEO Sikwane kama anaweza akasalimia kidogo. Please, karibu. Yeah.
Yeah.
Habari. Good morning. Yes. Oh, okay. My Swahili is still suspect. I come from Botswana. So in Botswana we speak Tswana, but we understand Zulu. So here and there, when people gossip, I understand, but when I'm supposed to respond, I can't respond. So thank you, Mr. President, Mr. Makau, Mr. Kadutu, Mr. Joseph, and the entire Singida Fountain Gate board. Thank you, the media, for coming. Thank you, Singida Fountain Gate colleagues, for being here. My wife also. Well, I've been here for a month now, and I think you have such a beautiful country and humble people and very welcoming. I want to thank you once more. Mr. President, thank you for the opportunity to come here, to allow me to come here and express my talent. As you said, I am well experienced in professional football with my background from Botswana and South Africa, where I lived most of my life until I returned back to Botswana in 2018. By profession, I'm a lawyer. By passion, I'm a journalist. I'm published as a journalist. I've worked in South Africa for, I think some of you may know me from Kickoff Magazine, Africa's biggest sports publication. I worked for them. I also worked for Soccer Laduma. And I also worked for various publications in Botswana, Sunday Standard, among other publications that I've worked with. So I'm very well versed in terms of football, whether it's from the publishing side, journalism side, legally as well. I've been a FIFA accredited agent. I've managed talent in Botswana, taking them into South Africa. So I also have a corporate background where I was CEO of a company in the financial sector, the Credit Reference Bureau in Botswana. So I think I don't need to introduce myself that much, but what is important is what lies ahead, which is the opportunity given to me by Singida to prove to them that I can add value. So I'm more than ready. I am happy that my arrival here coincides with changes that have just been announced by the new president, which is the partnership or the new, the new partnership or the new changes in terms of the board, obviously also in terms of the vision. And I'm happy that I now coincide with that level of experience in terms of the composition.
Naam bana, ubatizo unaendelea. Amebatizwa tena jina lingine mtoto huyo Singida Fountain Gate Football Club baada ya kutoka DTB Singida Big Stars, sasa hivi anaitwa Singida Fountain Gate Football Club. Kila msimu ambapo anacheza basi anacheza na jina lingine jipya. Je, msimu ujao ataendelea kubaki hivyo hivyo ama nini kitajiri? Ni viwanjani ambapo ulishuhudia ama unaendelea kushuhudia mkutano ambao wameitisha hapo Singida Big Stars zamani wakiwa na Fountain Gate, ambapo Japhet Makau ambaye ni mmiliki wa Fountain Gate ameweza kuinunua Singida Big Stars na sasa itajulikana kwa jina la Singida Fountain Gate Football Club. Bado umefurahi? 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 Pengine tunahisi ni zile kanuni ambazo CAF anahitaji timu ambayo inashiriki yale mashindano iwe na timu ya wanawake.
Nahisi.
Inaweza ikawa mne?
Nahisi.
Imepitia huko.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo tutaweza kujua mambo mengine hapo baadaye kile ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri. Basi mimi nikurejeshe kwenye mkutano huu ambao unaendelea pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, tuendelee kufaidi yale ambayo yanazungumzwa kwenye mkutano huo. Kumbuka Viwanjani ilianza majira saa 3 kamili za asubuhi na sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika takriban 10. Tuweze kutamatisha kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Niseme asante kwa wote ambao wameandaa kipindi hiki kwa siku hii ya leo, na sasa nikurejeshe pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam.
It's a very capital intensive enterprise, so we need to go out there and look for money to make sure that the club moves. As our ambitions grow, competing in CAF, the further we go, the more expenses we incur. So you need to have somebody that knows which doors to open. But of course, I'll be relying on them to open those doors and knock, so that I can knock on them and get money for the club. And so that's sustainability in terms of revenue. And also, when you have money now, you have a club that is able to become fully fledged professional outfit that can compete with clubs, not only in Tanzania, but also in the continent, because football has become big, but we are just also a very small family. We sell players to each other. So when you receive fax or email from Orlando Pirates, you must get it on time. You need to be prepared because you have players that maybe Pirates wants, or if you want to work with a team in Rwanda, you need to be up to speed with, in Tunisia, in Morocco. So that's the expectation of the board on me. So I think there's a lot of work that needs to be done, and I'm very much up to speed. I'm very much up to the task. I took this as an opportunity for me as well to get out of my comfort zone in Botswana, to come here and experience Africa and try to incorporate the experience to become, for also to make sure that I also become a very fully fledged football administrator that you can tomorrow say this is a product of Singida Fountain Gate when the opportunity has presented itself for me elsewhere. But also knowing that I've set the foundation and somebody is able to take the baton from me, because obviously when you have a foreigner coming in, they must do their work and leave, but they leave having laid a foundation that you can all point to. So other than that, guys, as I said, I'm a journalist by passion. I'm a lawyer by training. I'll be eager to know you and work with you. I think going forward, bring those questions to me. I mean, after the press conference today, it's for Mr. Makau. Let's work together. I know you will be wanting to know about Singida. This is the person to talk to, and obviously my media guy. I'm just trying to show you that the board is for me to interact with. You and I, we will be working together. Other than that, I'm fine, guys. Thank you so much.
Asante. Come this side. Yeah, thank you, Sikwane, for the introduction of yourself. Mmeona jinsi ambavyo tuna mtu sahihi kwenye nafasi, so mjue tunategemea makubwa kutoka kwake, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tuna professionalize football in Tanzania ili tuweze kufika kule, then lazima tuwe na mtu sahihi. Mwisho, Kabla sijaruhusu maswali, media tatusaidia kusimamia hilo exercise. Nataka niseme Fountain Gate Princess sasa itakuwa timu ya wanawake ya Singida Fountain Gate Football Club. Yeah. Kwa hiyo moja ya takwa la FIFA ni kuhakikisha kuwa na timu ya wanawake na Fountain Gate Princess inakuwa timu ya wanawake ya Singida Fountain Gate Football Club. Niwashukuru sana watu wa media, karibuni na kwa maswali. Nakumbushwa hapa pengine niwatambulishe board members ambao wako hapa. Joseph Msafiri Mjingo. Yeah, asante. Lakini tunaye Advocate Omari. Sogea kwa mbele kidogo wakuone. Yeah, Advocate Omari, asante sana. I think this is hawa ndio tulionao kwa sasa hivi. Yes.
Una la kumalizia? Una la kumalizia kabla hatujapeleka mic kwa waandishi?
Maswali. Labda tamalizia mwisho. Nani? T-shirt. Asante. Afisa habari ata coordinate hiyo exercise. Nafikiri unaona mikono hiyo, please.
Ngoja kidogo, kuna tukio moja kabla ya maswali.
Kuna tukio muhimu kwa sababu CEO ni mgeni Tanzania, lakini pia ni mgeni kwa maana ya kwenye taasisi. Sasa mgeni na amepata kazi ya kuwa kiongozi mkubwa kwenye timu yetu, lazima akaribishwe kwa kupatiwa fulana ya kazi kwa maana ya uniform.
Yeah.
Ehe, kama mnavyoona amepatiwa t-shirt yetu hiyo. Yeah. Hiyo ni uniform ambayo ilikuwa inatumika na staff wa Singida Big Stars. Anakabidhiwa kama mtendaji, lakini kwa sababu tumeenda kwenye mabadiliko, nadhani vitu vingi vikishabadilishwa patakuwa na hizo nani nyingine. Nadhani tupo tayari kwa maswali. Yes. Sasa tungependa kupokea maswali. Naona maswali ni mengi. Tungependa kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuelekea kwa uongozi na yale ambayo yamezungumzwa hapa. Maswali yabaki katika yale ambayo yamezungumzwa hapa. Karibu sana Juma. Ipo.
Asante, asante Masanza. Maswali yangu nilikuwa nimeandika, ina maswali manne ambayo ni mazuri tu kwa lengo la kufahamu, kwa sababu mmetuita kwenye press. Kwa haraka nitayauliza. Tuwapongeze kwa kazi nzuri. Swali langu la kwanza kwa President Mr. Makau, yeye ni mmiliki wa timu za Fountain Gate ambazo zinacheza kwenye ligi ambazo ziko kwenye mamlaka za soka, ambazo zinatambulika kwenye mamlaka za soka, na tunafahamu utaratibu wa kumiliki timu, kwa sababu timu zake zinacheza kwenye ligi ambazo zinafahamika. Anakuja pia kuwa mmiliki wa timu nyingine ambayo inakwenda kwenye hiyo hiyo ligi ambayo iko kisheria. Tunaomba ufafanuzi wa umiliki wa mtu mmoja kwenye timu zaidi ya moja na ambazo zinakwenda kucheza the same league, wakati tunafahamu pia kuna utaratibu wa sheria hasa kuanzia huko juu namna hawa watu kumiliki. Mtu mmoja haruhusiwi kumiliki timu zaidi ya moja. Swali la pili ni kwa watu wa Singida, mmeshindwa wapi katika kuendesha timu mpaka mmeamua kuwapa Fountain Gate? Kwa sababu Fountain Gate wamekuja sio kama mdhamini, wamekuja kama mmiliki. Mtuambie mlishindwa wapi kwenye eneo la umiliki wa timu, na timu tunaona imefanya vizuri. Swali la tatu, Singida mmemuuzia Fountain Gate alafu mmeweka masharti ambayo kote duniani kwa mara yangu ya kwanza nimesikia yule ambaye anauziwa timu, kwa maana anachukua timu, lakini timu pia itakiwi kutoka Singida na timu lazima kuwepo na jina la Singida. Lakini mimi ninaponunua kitu ni cha kwangu, natakiwa mimi niweze kuamua ninachokwenda. Akiamua kuita hata Makau anaweza kuita kwa sababu anamiliki. Tunaomba mtuambie huu miliki ni wa hisa ama mmemuuzia moja kwa moja, na kama ni wa hisa amechukua kiwango gani cha hisa ndani ya Singida? Na swali langu la mwisho, unapotengeneza bodi ya uendeshaji, kwanza lazima kuwepo na supportive managerial system, kwa maana transformation ya club. Hii ni lazima iwepo kwenye katiba vile vile. Mimi ni mmoja wa watu ambao tuliandika hiyo katiba ya Singida Big Stars, lakini sasa hivi ni Singida Fountain Gate.
Sasa huu mfumo wa namna ya bodi itakavyofanya kazi imeainishwa katika misingi ya namna gani? Maana hapa tupo tena kwenye Singida Big Stars. Je, hii Singida Fountain Gate ina huo utaratibu wa uendeshaji wa klabu kikatiba? Asante.
Huyo ni Juma Ayo. Haya, nauliza kwa pamoja alafu nitakuja kujibiwa. Ah, sawa. Karibu.
Asante. Ya kwangu nadhani ni matatu, si ndio? Alafu moja litakuwa la outgoing CEO la Singida. Nadhani kwenye ufafanuzi wangu wa mwanzo nimeeleza, kwa sababu nilijua ndio swala ambalo linaweza likatusumbua, na sisi kabla hatujaingia kwenye hiyo tukasema how do we go about this, tulishirikisha vyombo vyote vinavyohusika na mpira, na kama ambavyo nimesema mchakato unaendelea kwa ajili ya kuweza kutenganisha hizi klabu mbili, lakini ieleweke tu kwamba Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo na Singida Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo. Taratibu zinaendelea kuwekwa sawa. Tumeshawashirikisha, tumewaandikia watu wanaosimamia mpira TFF na wanatupa guidelines ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukafacilitate. Kwa hiyo tujipe muda tuone jinsi gani tutakavyoihandle hii, lakini nataka kuhakikishia kwamba Fountain Gate Football Club itaendelea kuwepo na Singida Fountain Gate itakuwepo. Lakini la pili, team sale. Kuna terms tofauti tofauti katika sale. Moja niseme tumechukua 100% ownership ya Singida Big Stars, lakini katika yale makubaliano ni kwamba Singida timu ibaki Singida, lakini kwetu sisi tunadhani kwamba hata kama wasingeweka sharti hilo bado tulikuwa tunaona advantage ya timu kubaki Singida. Timu imeshatengeneza history, timu ina miundombinu ya kutosha, na hatuoni kwamba kuna kigezo gani kitakachotuzuia sisi kuendelea kuihudumia timu ikiwa Singida. Kama nilivyosema, sisi tuna kama mnafahamu timu yetu ya wanawake inacheza Dodoma, timu yetu ya wanaume inacheza Morogoro, Gairo ni Morogoro, sio? Tuna shule Dar es Salaam. We can be able to work all over the country. Kwa hiyo kwetu sisi timu kuwa Singida sio tatizo, na inaweza ikafungua opportunities zingine za Fountain Gate kwenda Singida. Kwa hiyo sisi tumeona tunaweza tukaiendesha timu ikiwa Singida, hata kama hayo masharti yasingekuwepo, kulikuwa na opportunity kubwa zaidi za kuifanya timu iendelee kuwa Singida. Lakini uendeshaji wa klabu kikatiba umefuata taratibu zote, umefuata standard ya usajili wa katiba, kwa maana ya inamilikiwa na mtu, sio timu ya wanachama, ni timu ambayo inamilikiwa na mtu. Kwa hiyo ndio timu inavyoendeshwa. Kwa hiyo baada ya kumiliki unachagua board ambayo ndio itasimamia uendeshaji wa kila siku na management na kadhalika na kadhalika. Nafikiri kwangu mimi naweza nikajibu hayo. Mheshimiwa,
Yeah.
pale au aje?
Au nirudi hapa. Ya kwanza nafurahi maswali haya anayatoa Juma. Kwa wale msiojua, Juma huyu alikuwepo DTB. Juma huyu alikuwepo Fountain Gate. Kwa hiyo hakuna jambo asiyolijua. Kuhusu sharti, sisi ndio wenye bidhaa. Sisi ndio wenye bidhaa, tunataka kuiuza. Sisi ndio tunataka, kama ambavyo biashara inafanyika ya wachezaji. Mtu anasema mimi namtaka mchezaji mmoja, niwape mmoja, mnipe wawili. Ni biashara, si ndivyo? Ehe. Juma anakumbuka hii timu ilikuwa DTB na iliendelea kuwa TDB na iliendelea kuonekana kama timu ya benki, lakini kule nyuma hii timu ilianzishwa kama ya kutoa burudani na imekwenda kuwa DTB mpaka ilipopanda ndio ikabadilisha jina ikawa Singida Big Stars. Leo tumefanya biashara na wenzetu wa Fountain Gate. Huko mbeleni kila jambo litakaa vizuri, tutakaa mezani kama watakuja na wazo kwamba sasa timu hii tunataka kuipeleka Rorya kwa kina Juma, Kwa hiyo hakuna tatizo. Juma, uwe usiwe na shida. La kwanza hilo. Kwa hiyo masharti, biashara yoyote ina masharti. Hakuna biashara ambayo haina masharti. Kwa hiyo hili nadhani ni jepesi. Kwa hiyo lakini nia kubwa, kwa nini tuliweka sharti? Wenzetu wa Singida wamefanya kazi kubwa kuisapoti kufika hapo. Jamani, nyinyi mnashuhudia championship ilivyo na matatizo. Sasa hivi watu wa mwishoni hapa pamekuwa na matatizo makubwa sana juu ya championship. Lakini wenzetu wametusaidia kutusapoti kufika hapa. Kwa hiyo tuliona tuwaheshimishe kwa hilo, kuliko ghafla tu tukaondoka tukasema bwana, timu sasa peleka Gairo au peleka Musoma, maana Musoma wana matatizo na wao, si ndio? Biashara toka imeshindwa kwenda nje basi imekuwa matatizo. Samahani Juma. Kwa hiyo hilo nadhani tumelielewa, lakini la hisa amekwisha kulizungumza aliyenunua. Maana msifikirie kwamba jambo hili labda tumewapa hisa kiasi fulani. Ni zote. Ndio maana hata mmeona nimempisha hapo ajimwage aseme mipango mbalimbali aliona. Vinginevyo sisi angekaa hapa ningeendelea mimi kutiririka. Sasa si lazima nimwachie mwenye mali. Ndio jamani, nadhani mpaka hapo tumemaliza hayo maswali ya juu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.